Furahi zahanati mmemaliza hizo mbili tulizoziona, ni tumalize vituo vya afya viwili. Tujaribu vitu vidogo vidogo vilivyobakia tuvimalize, ili sasa tuwe full fledged ndio zinatoa huduma. Nawapongeza, tumeanza kutoa huduma, lakini sasa tutengeneze utaratibu, diwani ulete watu fanye usafi, mpande miti, mwanze taratibu kufikiria kujitenga na watu wa kawaida, ili kila mtu ajue pale ni wapi hospitali. Lakini ukiangalia hospitali kuna matebe pale, inaleta sio picha nzuri sana. Na hapa ni kituo cha afya, serikali imeweka fedha nyingi sana. Kwa hiyo niombe tujitahidi tuone namna ambavyo kwa own source tuanze kuweka ukuta, hata ukuta wa tofali zile za kuchoma, ili tuweze tubakie na eneo moja la entrance kuja hapa kwenye hospitali yetu. Lakini nawapongeza kwa kazi kubwa, nawapongeza kwa kituo cha afya kile ambacho mnatumia fedha za ndani. Nawapongeza sana. Nyingine ni muhimu tusimamieni miradi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Watu wetu ordinarily wamezoea lazima wakumbushwe now and then. Tengenezeni utaratibu wa kwenda kwenye miradi kila wakati. Na sio lazima mwende wote. Mkurugenzi nenda, kitoka aende engineer, anaweza kaenda meya peke yake akamchukua mtu mmoja mkuu wa idara, akaenda DC, ili wale watu wajue hawa watu wanafanyaje, wanafuatilia. Watu wetu ukishawaachia kama huendi, utakwambia tunamaliza kesho, akijua kesho kwa nini hamalizi. Na wewe unatoka pale umefurahi kwamba kesho tunamaliza, huyo anakata kona, ana kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nilichojifunza, ili miradi yetu iende vizuri na kwa haraka, kwa kweli lazima tufuatiliane nyuma. Na ukiangalia wengi ni planning tu ya kupanga kazi. Unakuta muda mrefu sana anafanya kazi moja. Na kwenye force account ndio njia rahisi ya kujenga miradi, kwa sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku hii moja. Unaweza kubadilisha mafundi kwa siku hii moja. Somebody else akatuhold at ransom, kwa sababu yeye ni fundi. Leo anakwambia nimeenda mazikoni, kesho nina mgonjwa, kesho kutwa sana kitu gani? Sisi tunafanyaje? Tunachelewa. Na wananchi hawa serikali yao imetoa fedha, wanahitaji huduma. Kwa hiyo niombe wenzangu, tusimamieni miradi hii iishe. Unapo tumeenda kwa mwalimu yule, kwanza mimi nitarajia mwalimu angekuwa na interest, sababu nyumba ni ya kwao. Hata kama akayeye watakaa walimu wenzake, angefuatia iishe haraka. Lakini inawezekana hana nguvu za kimamlaka. Kwa hiyo nimuombe engineer, tafadhali pitia miradi, usikae ofisini. Na kupitia sio kwenda tu, nenda angalia schedule of work, wamepangaje kazi yake, ili siku ya pili ukienda umuone kama alikudanganya ama amekwambia kweli. Lakini tukikaa ofisini, kila mtu akaa ofisini, miradi yetu itachelewa sana. Na inaudhi mradi mdogo twende mara tatu mara nne, nyumba ndogo ya walimu. Pia kwa mradi mkubwa huu kufuatilia mara tatu mara nne inaeleweka, sio? Sababu majenzi ni makubwa. Lakini majenzi madogo madogo haya, zahanati, nyumba ya mwalimu, nyumba ya mganga, nyumba ya katibu tarafa, nyumba ya wafanyakazi, tafadhalini sana tumalize haraka, ili nguvu zetu kubwa zihangaike kwenye hii majenzi makubwa. Mwenyewe mnajua fedha zinazokuja ni nyingi sana za maendeleo. Kwa mtajikuta tunahangaikia fedha mpya za zamani tumeacha. Kwa unakuta miradi mipya inaisha, miradi ya zamani imefanyaje? Imelala. Nadhani baada ya wiki moja nataka niende kila halmashauri tupitie mradi mmoja baada ya mwingine, yote unayoitekeleza kwenye halmashauri yako, ili tupime tuone tumefika wapi. Sasa unaweza ukaja hapo ukachagua pa kunipeleka. Kwa hiyo miradi mingine 10 haiendi. So nataka tuende mradi mmoja baada ya mwingine. Tutafanya 2 days kama nilivyofanya last time, ili tupush miradi yetu. By the time tunafika December, kwa kweli miradi mingi tu tumefanyaje? Tumemaliza. Kwa mfano ya elimu lazima tuimalize by December, ili watoto Januari waingie madarasani wakute kila kitu kiko sawa. Lakini hata vituo hivi vya afya na zahanati lazima tuzimalize, ziishe kwa wakati na kwa ubora unaohitajika.